بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، ما زلنا في شرح نواقض الإسلام للعلامة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ورعاه. قال المصنف حفظه الله: وأما حفظ الأعراض فهو يحصل بإقامة حد القذف. Asema musannif, ama kuhifadhi heshima za watu basi hupatikana kwa kusimamisha hadi za yule ambaye aliyemsingizia mtu wa maasi ya zina. Falladhi yaqdhifu an-nasa bilfahisha fayaqulu fulanun zanin fulanin luti, yeyote ambaye anayewasingizia watu uzinifu, asema fulani mzinifu, fulani anafanya liwati. Yujladu ba'da an yutalab idha qadhafa ahadan bilfahisha bi an yuqima arba'ata shuhud yashhaduna ala ma qal, anatakiwa kupigwa mijeledi pindi ambapo atakuwa amemtupia au amemsingizia mtu machafu kwa kusimamisha au kwa kushindwa kusimamisha mashahidi wanne. Yani bimaana hutakiwa idha qadhafa ahadan bilfahisha asimamishe mashahidi wanne, yashhaduna ala ma qal, washuhudie kwa yale waliyosema. Wa illa fa innahu yujladu wa tasqutu adalatuhu wa yusbihu fasiqa, illa hupigwa mijeledi na anakosa kuwa muadilifu na anakuwa ni mtu fasik. Qala ta'ala: walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah tabaraka wa taala asema, na wale ambao yarmuna almuhsanat, wanawasingizia zina wanawake ambao waumini waungwana wanaojihifadhi, kisha wasilete mashahidi wanne, basi wapigeni mijeledi 80 jalda, wala msikubali ushuhuda wao milele, na watu hao ndio watu mafasik. Ila wale ambao waliotubia baada ya hapo na wakarekebisha, fa inna Allaha ghafuru arrahim, hakika Allah ni mwingi kusamehe na mwenye kuhurumia. Fahadhihi adharurat alkhams, hizi ndizo dharura tano, allati amara Allahu bihifdhiha, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuzihifadhi. Warattaba aluqubat alaiha wa awwaluha hifdhu ddin, na akaweka uquba, na mwanzo wa dharura hizo ni kuhifadhi dini. Na hifdhu dini yakunu bitajannubi nawaqidh, na hifdhu ya dini inakuwa kwa kujiepusha na mambo ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu. Allati tanqudhu hadha ad-din wa tahsulu biha ar-ridda, ambayo huwa inaharibu au inavunja dini ya mtu na hupatikana kwayo ridda. Wa yakunu aidha biqatli al-murtad, kadhalika huwepo au hupatikana kwa kuua yule ambaye aliyeritadi. Waridda, na ridda hiya rujuu, ni kurejea nyuma. Falmurtad huwa alladhi yarji'u an dinihi, murtad ni yule ambaye anayetoka katika dini yake, imma biqaulin au bi'tiqadin au bifi'lin au bishakkin, imma kwa maneno au kwa kuitikadi au kufanya jambo fulani au kutia shak. Hadhi usulu anwa'i ridda, hii ndiyo misingi na ndizo asli za aina ya ridda. Alqaulu wal-i'tiqad wal-fi'lu wash-shak, ni kusema, ni kuitakidi, ni kutenda na shak. Wayanshau an hadhihi al-usul anwa'un kathira min nawaqidh al-islam, na hupatikana na hujengeka kwenye misingi hii aina nyingi katika nawaqidh al-islam. Wa ba'dhu al-juhal au al-mughridina, na baadhi ya watu wajinga au wale watu ambao wanaopinga au walio pa mgongo na kudharau, yastankiruna alkalam fi bayani asbabi ridda an alislam, wanakanusha kuzungumzia Mambo ambayo kwamba au sababu ambazo humpelekea mtu akarutadi. Wayasifuna man yatakallamu fi dhalika biannahu takfiri wayuhadhiruna minhu, na wanamsifu yule ambaye anaizungumzia masala hayo kwamba ni mtu wa takfiri na wanamtahadharisha. Fariddatu bilqawli, ridda kwa maneno, kaan yatakallama bilafdhi lkufri washirki wa ghairi mukrahin, yani kama mtu kuzungumza maneno ya kufru na shirki bila kulazimishwa. Sawaun kana jaddan au hazilan au maziha, sawa alikuwa yuko jad bimaana yuko serious au alikuwa akifanya mzaha akitania. Fa idha takallama bikalami lkufri, akiongea maneno ambayo ya kufru, fa innahu yuhkamu alayhi birridda illa idha kana mukrahan, huwa anahukumiwa ya kwamba mtu huyo amerutaji isipokuwa akiwa ni mtu ambaye ni mukrah. Qala taala walaqad qalu kalimata lkufri wa kafaru ba'da islamihim, hakika wameongea maneno ya kufur na wamekufuru baada ya kwamba wao walikuwa ni Waislamu. Waqala taala fi alladhina qalu, na Allah asema kwa wale wanaosema ma raaina mithlu qurauna haula akdhab alsuna wa arghaba butunan wa ajbana inda alliqa, sijaona mfano mawasomi wetu hawa, yani akikusudia masahaba na Mtume, watu ambao wanapenda matumbo yao na kadhalika ni waongo wanapozungumza, wakimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Waqala wala in sa'altahum inma la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab. Wala in sa'altahum, ukiwauliza watasema hakika tulikuwa tukitania tukifanya mzaha. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, sema ye Allah na mtume wake ndiyo mnekuwa mwafanya istiza. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, musilete udhri, kwa hakika mumekufuru baada ya kwamba mulikuwa na iman. Fahum kafaru ba'da imanihim, wao wamekufuru baada ya imani yao, bisababi annahum qalu, kwa sababu ya kwamba wao wamesema ma raaina mithla qurauna haulai arghaba butunan wa akdhaba alsunan wa ajbana inda alliqa, sijaona mfano kama watu maquraa wetu hawa wanaopenda matumbo yao na ni waongo wanapozungumza na ni waoga wanapopambana na maadui. Yu'nuna rasulallahi wa ashabahu, wakimkusudia mtume na masahaba. Falamma alimu anna Allaha auha ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam, walipojua ya kwamba Allah tabaraka wa taala amemteremshia wahi mtume wake, bimaqalatihim, kwa maneno yao waliyosema, jau ya'tadhiruna wa yaqulun, walikuja wakileta udhri na wakisema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tukifanya mzaha tukitania. Natahaddathu haditha rakbi naqta'u bihi an at-tariq, tunazungumza mazungumzo ya wasafiri ili tupunguze machovu ya safari. Warasulu alayhi salatu wassalam la yaltafitu ilayhim wala yazidu an yatluwa hadhihi alaya, na mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hawageukii wala hawaongezei illa ni kuwasomea aya hii, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Fadalla anna alladhi yatalaffadhu bikalami al-kufr, kwa hivyo kuna dalili ya kuonesha ya kwamba anayetamka maneno ya kufru ghaira mukrah, bila kulazimisha, fa innahu yakfur, huyu anakufuru, walau zaima annahu yamzah wa yal'ab, hata ikiwa amedai ya kwamba anafanya mzaha na anacheza. Wa fi hadha raddun ala murji'ati al-asri, najua hili kuna kuwarudi murji'a wa zama hizi, alladhina yaquluna, wanaosema la yartaddu man qala kalamu kufrin, hatorutadi mwenye kuongea maneno ya kufri, hata ya'taqida biqalbihi ma qalahu lisana, mpaka aitakidi kwa moyo wake yale ambayo anaosema kwa ulimi wake. Wakadhalika alladhi yad'u ghaira Allah, hivyo hivyo yule ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah, wayastaghithu bighairi Allah, na anataka msaada kwa asiyekuwa Allah. Fayaqulu li ahadi al-amwat, na anaambia moja au mayit, ya fulanu aghithni, ewe fulani nisaidie, ya fulanu anqidhni, ewe fulani niokoe. Yunadi almauta walmaqburin, Anawaita maiti na wale ambao waliokufa waliozikwa, au yunadi shayatina waljinna, au anawaita mashaitani na majini, au yunadi alghaibina wayastanjidu bihim, au anawaita watu ambao hawapo na kutaka nusra kao. Idha daa ghaira Allah, akiomba asiyekuwa Allah, wastaghatha bighairi llah, na akataka msaada kwa asiyekuwa Allah, min alamwati, yakiwemo maiti, walghaibina, na watu ambao hawapo, fa innahu yakfuru bidhalika, mtu huyo anakufuru kwa hilo. Faman talaffadha bilkufri kafara illa an yakuna mukraha, yeyote ambaye atakayetamka kalimatu kufrin basi huyu anakufuru illa akiwa ni mukrah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bilkufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim dhalika biannahum istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allah la yahdi alqauma alkafirin. Allah sema yeyote ambaye atakaye kufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba alikuwa na imani, ila yule ambaye aliyelazimishwa na moyo wake umetulia kwenye imani, huyu hajakufuru. Lakini yule ambaye atakayefungua moyo wake kufuru, watu hao wana ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wana adhabu kali yaum alqiyama, kwa sababu wao wamependa maisha ya dunia kuliko akhira, na kwamba Allah tabaraka wa taala hawaongozi watu ambao waliokufuru. Waqala taala aidha, la yattakhidhu almu'minuna alkafiruna awliya min duni almu'minin waman yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqat. Asema wasiwafanye waumini makufari ni mawali wao, wakawacha kuwajaalia awliyahum almu'minin, na atakayefanya hivyo basi falaysa min Allahi fi shay'in, yani yeye si chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa an tattaqu minhum tuqat, illa ikiwa kuna kitu ambacho mwaogopa mwajikinga nacho, ambao huo ndiye mukrah. Hadha huwa almukrah. Fa idha talaffadha alinsanu bikalimati alkufr, mwanadamu akiongea neno la kufuru, wa ujbira bi an yatalaffadha biha, na akalazimishwa kuongea, au yuqtal au yu'adhab, au kuuliwa au adhibiwe, fala ba'sa bi an yaqula ma yatakhallasu bihi min alikrah, hakuna neno yeye kuongea neno ambalo litakuwa ni sababu ya kusafishwa na kuepushwa na lile alilolazimishwa, maa al-itminani qalbuhu, pamoja kwamba itakiwa moyo wake huo na imani na utulivu bil iman. Waqad rakhasa Allahu fi an yatakallama bi kalimati al-kufri, na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruksa mwanadamu kuongea neno la kufur, takhallusan min al-ikrah, ili kujisafisha na kujitakasa na kule kulazimishwa. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ilhali moyo wake umethibiti katika imani. Naam, wa inma yatalaffadhu bil lisani faqat, lakini wakati anapoongea anaongea kwa ulimi peke yake. Amma alqalbu, ama moyo, fala ahadun yastati'u an yatasarrafa fihi, hakuna mtu ambaye anaweza kutasarrafu na moyo huyo illa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Na hii aya nazalat hadhihi alaya fi Ammar ibn Yasir, iliteremka kwa Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma. Kana almushrikuna yu'adhibunahu wa yukrihunahu ala an yasubba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, washirikina walikuwa wakimlazimisha na kumtesa ili amtukane mtume. Fatalaffadha bikalami fihi masabbatan lirrasul, akaongea maneno ambayo ndani yake kuna kumtusi mtume. Yuridu takhallusa min alkuffar, yeye anataka aachwe, yani aepushwe na mateso aliyokuwa akiteswa nayo. Walam yakun fi qalbihi bughdhun li rasulillah, wala ndani ya moyo wake alikuwa hajamchukia mtume alayhi salatu wassalam, wala karahiyatan lidini lislam, wala kuchukia Uislam, bal huwa mutma'innun bil imani, bal ulikuwa moyo wake umethabiti na umestakiri kwenye imani. Falamma qala maqalatahu, alipoongea maneno yake ili aweze kuachwa kuteswa, jaa nadiman ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, alikuja akijutia kwa mtume. Wa dhakara lahu ma waqa, na akamweleza yaliyojiri. Qala kaifa tajidu qalbak, mtume akamuuliza moyo wako Ulipoongea maneno hayo wauhisi uko vipi? Qala ajiduhu mutma'innan bil iman, nakuta moyo wangu umethibiti katika imani. Qala in aadu fa'ud. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, wakirudia tena kukutesa basi na wewe rudia uongee hayo maneno. Walkufru bil'itiqadi ayuha alahibba, na kukufuru kwa i'tiqad huwa an ya'taqida al-insanu biqalbihi ma yunaqidhu al-islam, ni mwanadamu kuitakidi kwa moyo wake jambo ambalo linapingana na Uislamu. Kaan ya'taqida anna as-salata ghairu wajiba, kama kuitakidi ya kwamba sala si wajib, walaysa laha qima, na wala haina qima, wa inma hiya min babi almujarat mithlu ma alayhi almunafiqun, wa inma ni babi ya mujara kama vile ambavyo wanafiki, yani kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayati bil a'mali fi dhahir, anatenda matendo ya dhahir, walakinahu min qalbihi la yu'minu biha, lakini yeye kwa hakika moyoni mwake hayaamini. Wa inma yatadhaharu biha wa yatakallamu bishahadataini wa qalbuhu kafir, anajionesha anaongea, lakini moyo wake ukiwa ni unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea insha Allah katika halaka ifuatayo.